Nasema ni ya kwamba Mzee wa Upako anaposema Yesu si Mungu, si Mungu, hapo ndipo nimesema ya kwamba nina maelezo zaidi, nina maelezo zaidi, maana inawezekana kuna watu ambao hawajaweza kumuelewa amemaanisha nini. Unajua kuna kitu moja ndugu yangu, katika Yohana, katika Mathayo 3, katika Mathayo 3 mstari wa 16 kuna tukio ambalo liko pale ambalo ni la ubatizo wa Yesu Kristo. Yesu anapobatizwa kuna sauti inatoka mbinguni inasema, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Okay. Pesa naye.
Kwa hivyo mimi nikisema Yesu ni mwana wa Mungu, nadhani ya kwamba ninasema ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu ambaye ni mwanawe. Tunaelewana eh? Sasa tukisema Mungu mmoja wa Biblia, Mungu mmoja wa Biblia, hatuwezi kusema ni Yesu, tutasema ni yule aliyesema huyu ni mwanangu. Tunaelewana? Lakini huyu Mungu ambaye aliyesema huyu ni mwanangu, ukisoma katika kitabu cha Waibrania 1 mstari wa 8, tena anasema kwa habari za huyu mwana, huyo huyo Mungu anamuita mwanawe Mungu. Tunaelewana eh? Kwa hivyo Yesu anakuwa Mungu kwa sababu ni mwana. Kwa hivyo haitageuka awe yule ambaye aliyesema huyu ni mwanangu. Yesu hawezi kuwa yeye. Yesu atabaki mwanawe milele zote. Lakini huyo Mungu amemuita mwanawe Mungu, na ili aondoe akili kuna Mungu wawili. Katika mstari wa 9, kwa hiyo Waibrania 1 mstari wa 9 akasema Mungu wako amekutia mafuta. Kwa hivyo Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu, ana Mungu wake. Tunaelewana eh? Kwa sababu Mungu hawezi kuwa na mwana ambaye ni mwanadamu au ni mnyama. Mwana wa Mungu halisi ni Mungu kinicha kiasili, lakini nafsi ya Mungu yule nafsi moja, maana Mungu ana nafsi tatu, Mungu ana nafsi mbili, Mungu ana nafsi nne, Mungu ana nafsi moja peke yake, ambaye Biblia inasema hajaonekana, hakuna mtu aliyemuona. Yesu katika Mathayo 5:8 anasema tutamuona. Unaona eh? Kwa hivyo Yesu ametuahidia wakati alipokuwa hapa duniani tutamuona Mungu. Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa yeye alafu asituambie tena tutamuona Mungu wakati anakuwa ni yeye. Sio, unaona haiwezekani. Sasa huyu Mungu ambaye haonekani, huyu Mungu ambaye hapatikani na mauti, huyu Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho, hawezi kuwa Yesu. Unaona eh? Lakini jina Mungu katika Biblia linatumika katika mara mbili. Linatumika mara mbili kumuita Mungu aliye peke yake Mola, Mungu Mwenyezi. Unaona eh? Sasa alafu linatumika kumuita mwanawe aliye na asili yake. Unaona eh? Kwa sababu wewe ukiwa na mwana, ndugu yangu, mwana wako ni haki kutumia jina lako. Kwa hivyo Yesu kutumia jina Mungu ni haki, hajatumia kwa mabavu, ni haki kabisa, kwa sababu ni mwana wa Mungu halisi. Unaelewana eh? Ni mwana wa Mungu halisi. Kwa hivyo katika nafsi anabaki kuwa mwana wa Mungu milele zote. Unaona eh? Lakini kuitwa hili jina Mungu halimgeuzi anakuwa Mungu na babili. Anabaki tu mwana wa Mungu anayetumia jina la baba yake. Unaona katika Yohana 5:43 anasema nimekuja kwa jina la baba yangu. Nimekuja kwa jina la baba yangu. Alafu katika Yohana 17 mstari wa 11 anasema kwa jina lako ulilonipa, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hao. Kwa hivyo Yesu ana yule amempa jina lake, na jina lake Yesu anasema, anawaambia Wayahudi, nyinyi munijui mimi wala hamujui baba yangu. Alafu katika Yohana 8:54 anawaambia huyo ambaye mnamuita Mungu wenu, huyo ndiye baba yangu. Unaona eh?
Kwa hivyo Yesu anasema baba yangu ni Mungu na nimekuja kwa jina la baba yangu. Kwa hivyo kama baba ya Mungu, baba ya Yesu anaitwa Elohim. Elohim, kama anaitwa Yahweh. Yesu ndio unaona katika lugha ya Kiebrania anaitwa Yashua, sababu lile jina la Mungu liko ndani yake. Unaona eh? Kwa hivyo tunaposema Mungu mmoja wa Biblia anakuwa ni babake Yesu. Tunaona Paulo anaandika Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Umeona eh? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna Bwana wetu Yesu Kristo, kuna Mungu wake. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni baba wa Yesu na Yesu ni mwanawe. Ndio nikasema nitaeleza. Siwezi kukieleza, wanahitajika wakaeleza wao, ni ya kwamba kuna uwezekanaji kukawa na Mungu wa tatu. Maana anasema baba si mwana na mwana si roho, kila mtu ana nafsi yake, lakini kila nafsi ni Mungu, Mungu, Mungu. Kwa hivyo ukiulizwa kwa akili zako za kawaida, hao ni Mungu wangapi? Ni Mungu watatu. Lakini kwa kuogopea kusema Mungu watatu, wanasema ni Mungu mmoja anayekusanya hao watatu. Yaani wanasema ni komiti ya Mungu, komiti ya Mungu, yaani Mungu tatu wanatengeneza Mungu mmoja. Hizo ni mapokeo na ni dogma ambao nimeshakwambia ya kwamba wale ambao wamepitisha fundisho hilo wanasema ni fubo, ni fubo, yani hawawezi wakaeleza. Lakini mimi nikigeuka katika mambo ya Biblia sasa naweza kueleza kwa ufasaha na kuomba mtu mwingine aliye na kinyume na kile nitakachokieleza ajibu hoja zangu, si apige kelele ama anikejeli ama anidharau. Ninahitajika kulitoa lilo somo kihoja ya Biblia na Biblia peke yake. Unajua hakuna kitu kibaya kama kutoa andiko ukitaka kutetea dogma. Linatakikana andiko litumike kwa haki. Katika Isaya 9:6, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Kwanza kisheria kuna yule aliyemzaa huyo mtoto na kuna yule aliyetupa huyo mtoto. Hiyo isisahaulike. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na tumepewa mtoto. Huyu mtoto ni Yesu. Na sasa yule aliyemzaa ni nani wakati wa Isaya? Na ni nani huyu aliyetupa? Kwa hivyo hatuwezi kusema ati tumkubali mtoto sasa tumkatae yule aliyetupa mtoto. Si, unashika point? Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, ana uwezo wa kifalme, ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Sasa Biblia inajieleza vizuri kabisa. Yesu kuitwa Mungu mwenye nguvu, nishaeleza ya kwamba anaitwa Mungu kwa sababu amezaliwa na Mungu, na ndio Mungu anasema Yesu katika asili yake anaitwa Mungu katika asili yake.
Kwa maana ya ubini.
Unaona eh? Ndio unaona katika Waebrania 1 mstari wa 9 Mungu anamuita Yesu Mungu, lakini bado anasema Mungu wako. Unajua kama Yesu angekuwa ni nafsi, yeye ni Mungu, ako sawa na baba yake, hangekuwa na Mungu wake, angekuwa na Mungu mwenzake. Unashika hiyo point eh? Alafu kuitwa Baba wa milele. Yesu hajawahi itwa Mungu Baba, ameitwa Baba wa milele. Katika Waebrania 2 mstari wa 13 Yesu anasema niko hapa pamoja na watoto niliopewa na Mungu. Kwa hivyo Yesu ana watoto aliopewa na Mungu. Kwa hivyo watoto hawa amepewa na Mungu, wanamuita Yesu Baba wa milele, sio Mungu Baba. Tunaelewana ndugu yangu? Kwa hivyo andiko la Isaya 9:6 halijasema Mungu ana nafsi tatu kama linavyotumika vibaya. Nafikiri umenielewa, sijalipindisha. Tumelikubali andiko liko hapo na limesema hivyo ya kwamba Yesu ni Mungu, ni Baba wa milele, lakini andiko limeanza kusema tumepewa mtoto amezaliwa. Ni Yesu anaongelewa. Sasa wakati wa Isaya mtoto amezaliwa na nani? Ni Mariamu. Yesu anasema katika Methali 8:22 anasema nalizaliwa kabla haijawako dunia. Kwa hivyo Yesu kabla haijawako dunia amezaliwa huko siku za milele. Kwa hivyo dunia kama haijaumbwa, Yesu alikuwepo akiwa na baba yake, na anasema nalizaliwa.